Ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baadhi ya wakulima wilayani Ileje mkoani Songwe wamelalamikia kutopata mbolea ya ruzuku na kusababisha kuwa na hofu ya kuchelewa kupata mbolea. Patrick Gambi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ileje, akizungumza mara baada ya kikao cha kamati ya siasa, ameagiza serikali ya wilaya kuhakikisha kufikia Januari 30, 2023 mbolea zinawafikia wakulima.
Kwa jina naitwa Patrick Alisile Gambi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje. Sisi kama chama wilaya tumekaa vikao vyetu ya kamati ya siasa na sekretarieti, tumeona kabisa kuna upungufu wa mbolea na malalamiko ni makubwa. Baada ya kuyaona hayo, tumekaa kama kamati na kama chama kwa niaba ya wanachama, wananchi kwa ujumla, malalamiko ni makubwa ya zoezi la mbolea, na kama ilivyoagiza Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, kwa nia nzuri yake na serikali yake ya awamu ya sita, ana nia nzuri ya kumpunguzia gharama za mkulima kwa upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Alifanya hivyo kwamba kila Mtanzania ahakikishe anakuwa na chakula. Sasa kutokana na hiyo hali, sisi kama wilaya, kama chama wilaya, baada ya kuliona hilo, ili kumsaidia mwenyekiti wetu hawezi kufika kuja kuangalia vitu vyote huko. Ni kinachoonekana mbolea za ruzuku hazipo, kama zipo hazionekani. Hivyo kumekuwa na shida kubwa ya wananchi kupata mbolea. Kwa hiyo sisi kama chama wilaya tunaiagiza serikali ya wilaya Ileje kuhakikisha inapata ufumbuzi wa swala la upatikanaji wa mbolea kwa wananchi na wakulima wa wilaya ya Ileje. Kuanzia tarehe ya leo ambayo ni tarehe 18 kufikia tarehe 30 Januari, kuhakikisha mbolea zinapatikana maeneo yote ya mawakala waliopewa usambazaji wa mbolea hizo. Pia serikali iongeze kasi ya ulinzi kuhakikisha vivuko vyote ambavyo vinafanya kutorosha mbolea kutoka kupitia wilaya yetu kwenda nje, kuhakikisha vinawekewa ulinzi wa kutosha. Na pia hata sisi wenyewe kama chama tumepeana majukumu ya kuhakikisha ukiona sehemu kuna mtu anavusha, toa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.